Kuna ile moja uliniambia niache kwanza,
Hii ni mara ngapi tunapima?
ni mara ya pili.
Mara ya pili. Mwili wako ukoje? Yaani
Najisikia tu vizuri, ila bado ule muwasho ule bado,
Vizuri, unajisikiaje sasa? Kitu gani ambacho unacho?
yaani ule uchovu siusikii,
Na uchovu umeondoka.
uchovu umeondoka. Lingine sasa hilo sijajua ni nini, nikinywa ile yenye asali ile nasikia kupungukiwa kiasi fulani hivi kwa muda, yani kwa muda kama usiopungua masaa mawili matatu hivi na kushiba sana.
Hello. Naam. Subiri tusijasahau, nipe muda kidogo. Unajua hizi dawa
Mm.
ikiwa na asali
Mm.
inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana.
Kubwa
Yaani dawa yote ile ukitaka ifanye kazi kwa ufanisi, kwa mtazamo wangu, lakini weka asali,
Mm. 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 Mm.
inafanya kazi vizuri sana.
Mm. Mm.
Yaani inakuwa mara mbili.
Ah.
Katika masuala ya miti au mimea kuna vitu viwili tu.
Eh. Mm.
Kuna vitu viwili, kuna kimoja ambacho siwezi kukisema na hiyo asali.
Mm.
Yaani ukiona mgonjwa unashindwa kumtibu,
Mm. Mm.
inabidi unge ubia na asali.
Eh.
Ukiunga ubia na asali
Mm.
utapata kero kidogo, lakini utarudi kuwa normal automatic na utaendelea
Ah. Sasa
kuwa vizuri.
nikafikiri nikaogopa nikasema isije ikawa labda inapandisha sukari.
Hapana.
Mm.
Sasa mbona inarudi kwa nchi? Unajua sukari, kutibu sukari ni kunahitaji uhodari kidogo, kwa sababu kuna kushusha sukari,
Mm. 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 Eh.
sio kutibu sukari.
Mm.
Na wenzetu wa kimagharibi wanatumia fursa vizuri sana.
Mm.
Anakutengenezea dawa ya kukupa mwendelezo wa nafuu, lakini sio iishe, kwa sababu ikiisha tafsiri yake wewe utakuwa tena hauko kwenye system.
Mm. Mm. Eh. Utapotea.
Unaona, ndio maana hata haya yanakuwa yana ugomvi mkubwa, kwa sababu unavuruga system ile ya watu.
Mm. Mm.
Unajua watu waliopevuka wamewekeza kwenye miili ya watu, biashara ya watu, inakuwa mtu unajua, kama mfano wagonjwa wa sukari labda wako 1000, atatoa msaada robo tatu ya ile ile hela ambayo nyie mnampa, ndio hata wapeni msaada nini.
Mm. Ni kweli. Ni biashara kabisa. Mm. Eh.
Sasa mkiwa mna akili mbovu, mtaona sisi tunasaidiwa, tunapata misaada, kumbe ni kile kile kidogo cha kile mnachokitoa.
Mm. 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 Juzi nilikuwa nimesafiri. Nilikuwa na tatizo la kuvimba miguu nikiwa nikikaa kwa muda mrefu kwenye gari, haikutokea.
Haikutokea.
Mm.
Yaani umeenda salama na umerudi miguu haijavimba.
Haijavimba.
Okay.
Nikashangaa.
Mafanikio hayo, namshukuru Mungu kwa kupiga hatua hiyo.
Mm. Mm. Kwa hiyo
Lakini kama ni asilimia au mtazamo, ukitizama leo ni siku ya ngapi tukianza kutumia dawa nilokupa?
mm. Mm. Ya, inaweza kufika siku 20 na ngapi, sikuhesabu, lakini ni 20 na hivi, kwa sababu ile mara ya kwanza nilipoichukua nadhani uliniambia nikae wiki moja, afu baada ya siku 20 ndio nije. Kwa hiyo inakuwa 20 kama na tano hivi.
Okay. Na tumepima mara ngapi ndani ya siku 20?
Hii ni mara ya pili.
Hii ni mara ya pili.
Mm.
Kumbukumbu ya kipimo cha kwanza unacho? Unayo kichwani?
Ilikuwa haina, ilikuwa mstari mmoja.
Kwa mstari mmoja. Kwa nikakupa tena siku 20.
Ukaniambia sasa kwa namna hii kaa 20, na mimi nimekaa zaidi ya 20 kwa sababu ilikuwa nije juzi kushinda jana.
Kwa siku 20. Zaidi ya 20. Yeah.
Mm.
Okay.
Mm.
Kwa negative hiyo.
Kwa okay, nilikwambia ili tuthibitishe, je, itakuwa tena negative?
Ehe, ndiyo.
Okay.
Mm.
Haya.
Mhm.
Sasa
Alafu ile ninayokunywa asubuhi ile kale ile chai ile, maana ni kama chai ile, alafu nikiinywa nakuwa mwepesi sana,
Chementi watu wengi wanaipenda, kwa hiyo inasaidia sana.
yaani ni mwepesi kwa sababu kazi zangu mimi ni za kutembea. Huwa natoka nikishuka kwenye gari Kariakoo, natembea mpaka karibia na feri. Ndio shughuli zilipo hapo, yaani kama vile tu nimetoka tu hapo tawa pili.
Kwa ule wepesi uliopata.
Ule wepesi unaokuwa nao, yeah.
Okay.
Yaani nakufanya unachangamka kama ulikuwa umeshaamka usingizini muda mrefu tu. Mm. Yeah.
Okay. Hello. Hello. Nzuri, hali yako? Naam. Magomeni usalama. Magomeni usalama. Ngoja nitumie namba mtu akuelekeze vizuri umpigie. Na kutumia namba mtu akuelekeze umpigie. Sio nasema na kutumia namba mtu akufahamishe ufike kama unataka kuniona.
Mm.
Sasa mimi nitakupima baada ya miezi 3.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sikuhesabu tena kama ni positive, ila ushauri wangu ningekuomba uzingatie kwa uzoefu wangu.
Aha. Eh. Mm.
Ukishapata negative na ukakaa siku 20 bado negative, epuka kupokea message yoyote ile kutoka kwa mwenza
Mm. Mm. Mhm. Mm.
hadi miezi 3 ipite.
Aha.
Lakini ukijifariji, oh, sio kuna condom, sio kuna nini, ikirudi positive kuitoa kwake ni ngoma nzito, ngoma nzito.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo ushauri wangu, hii ni mara ya pili.
Mhm.
Ulipona kwa muda wiki moja, nikakupa siku 20, na leo mpaka sasa hivi kipimo hicho hapo ni negative, na kushauri jivumilie ndani ya miezi 3, na ndani ya miezi 3 utakuwa unatumia dawa mara moja tu.
Mm. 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 Mara moja.
Lakini ukijidanganya,
Mm.
tutapima hapa, tutakuta tena positive na ngoma itarudi upya.
Mhm. Mm.
Sasa kutoka hapo ndio utahisi unatapeliwa, utahisi sijui nini, utibiki, porojo zitakuwa nyingi, lakini utakuwa ulikosea mwenyewe.
Mm. Mm. Mhm.
Kiswahili kama unanielewa.
Nimekuelewa. Kwa hiyo kwa hiyo
Kuanzia leo hii leo kuwa mapumziko kwa muda wa miezi 3, na kuanzia leo kula dawa mara moja tu asubuhi.
mitatu. Mhm. Mhm.
Basi fanya shughuli zako mpaka kesho asubuhi, Mungu akipenda. Fanya shughuli zako mpaka kesho asubuhi, Mungu akipenda, hivyo
Hiyo mara moja ni kwa maana na ile na zile asali. Asali ilikuwa ni kila chakula kila.
kila chakula. Kwa zote sasa unarudi mara moja. Sasa hivi sio mgonjwa, kwa sababu kitendo cha kukaa mwezi bila virus kuonekana, maana yake hamna virus kwenye damu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa huwezi kutumia dawa kama mgonjwa, unatumia kuusapoti mwili ili uendelee kuwa vizuri zaidi.
Mhm. Mm. Mhm.
Kiswahili sio, nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo.
Aha. Sawa.
So damu inavyoliondoa lile kopi, ile kopi inabaki nyepesi.
Mm. Mhm.
Ni sawasawa kama gamba Kuna wengine wana bahati, anaweza kawa kavuka gamba akabaki na gamba ya reserve ambayo anaweza akalivua.
Mm. Mm.
Kuna mwingine ishavuka ile, kwa ikipokea nyingine haitoki, kutoka kwake inakuwa kazi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo lazima uinamishe kichwa kweli kweli.
Mhm.
Kwa hiyo lizingatie hilo kuepuka gharama, lizingatie hilo kuepuka kula madawa ambayo hayana faida. Kwa hiyo ndio ushauri wangu.
Mm.
Na yule jamaa yako yule umsamehe, ulimsamehe wanawake.
Eh, ni yule nilimsamehe japo yeye mwenyewe amekuwa akikimbia.
Msamehe.
Unajua msamaha, mimi sawa nimemsamehe, lakini sasa kwa nini hataki tena hata tuonane? Kimsingi hatujawahi kuona.
Huenda akajua kosa lake.
Alishaniambia amejua kosa, sawa.
Kwa hiyo kikubwa ni kumsamehe.
Sasa
Unajua Mungu anapokuondoa, unajua mnaimba HIV haina dawa.
ni kweli.
Unapoondoka kwenye
Sasa unasikia dokta, mimi ninachoogopa ni kwamba mimi sawa, nimekuwa na uwezo wa kuhimili mimi na yeye kwa watu wengine, maana ni katika ile network ya kwake na watu wengine bado naona inaendelea
Simtibishe, simtibishe.
hmm?
Duniani hapa tunapita tu. Weka hazina kwa Mungu.
Anawaumiza wengi.
Ndio msaidie apone. Ufikia anapenda, simnunulie dawa.
Sasa namsaidieje? Yeye yule dokta. Mm, mm,
Dokta anaweza akawa anajua, anaweza akawa hajui.
mm,
Unajua mtu, nilikuwa naongea na mama mmoja kutoka Zanzibar,
mm,
kanionyesha mafuta ambao wanakunywa wanapewa kwenye nyumba za ibada.
ndio. Mm,
Nikaniambia, Msigwa, huku kote ninapokwenda ni kwa sababu nahangaika, kwa sababu na tatizo na sina uhuru na tatizo.
mm, mm, eh, ndio. Mm,
Sasa kuna mtu anachukulia advantage hiyo, kuona mtu fulani ana udhaifu fulani, acha nitumie udhaifu wake kufanya kitu fulani,
mm, mm. Kupata faida.
kupata faida. Lakini ukiwa mtu mwema, unaweza kumwambia bwana, sikiliza, dhamira yako inaweza ikawa ni mbaya au ni nzuri, lakini unaweza ukatoka kwenye dhamira mbaya ukaja kwenye dhamira nzuri.
Eh, mm, eh, eh,
Hebu fanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, unaweza ukawa mtu mzuri. Basi maisha yakaendelea.
mm.
Lakini hilo nafikiri ni jambo. Haya bwana, kila la heri.